Inakuwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, mastaa ni wengi sana wamejitokeza hapa kwa Jux. Baada ya Jux bwana kuwa ameposti picha akiwa na mrembo wake Priscilla kwa mara ya kwanza kabisa amemposti kwenye akaunti yake ya Instagram. Na hapa kiukweli naona mastaa ni wengi ambao wamekuja ku comment. Namuona Swagdadi, namuona Petimani wa Kuache, namuona Young Lunya, namuona Estokiz, ameandika misingi AFB. Lakini pia namuona Swagdadi akaja akasema, anasema kwamba Ray Ajoke Ojo, Ray Ajoke Ojo. Hii akaja akasema please Sila Ajoke Ojo, that is the name. Yakaja akasema ifike mahali uchague jina moja, utubadilishe kwamba utubadilisha kwamba ifike mahali uchague jina moja, utabadilisha majina mpaka lini mkubwa? Haya bwana. Huyu hapa akaja akasema kwamba by the way ni Petimani wa Kuache. Akaja akasema tuko nje ya muda, akweke emoji ya moto. Lakini pia Young Lunya akaja akasema kwamba umenyosha mkubwa, classic sana. Huyu akaja akasema kwamba wewe si unasema humweki wazi, unamficha ficha. Wenzako anaweka wazi mzee. Haya. Lakini pia hapa namuona anaitwa Billnass akaja akaweka emoji za kunyosha mikono, alafu akaja akasema misingi tu. Huyu akaja akasema misingi ya haki, kwa sababu kwamba misingi kiuno, kwa sababu kwamba wewe uliwahi kuoa, shauri yako. Akaja akasema bomoa baba bomoa. Huyu akaja akasema mnafiki sana wewe Billnass. Baba Levo akaja akasema kwamba baba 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 baba, umejua kunyosha, umejua kunyosha baba, umejua kunyosha baba. Huyu akaja akasema babake na Levo. Haya bwana. Huyu akaja akasema kwamba kiukweli mimi nawakubali sana hawa watu. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Huyu akaja akasema sema mwana upo kama mimi tu, hupendi toto nyeupe, ni mwendo wa Black Beauty tu. Huyu akaja akasema wape mimba kaka, muda sio rafiki, kama UTI ndo unaogopa Azuma zipo. Huyu akaja akasema pacha pacha pacha, nimekuita mara tatu. Anasema kwamba mpe mimba, naamini uko vizuri. Huyu akaja akasema come and see your daughter. Anasema kwamba she went to Tanzania now. Huyu akamtagi hapo mama yake na Priscilla Iyobo. Yakaja sasa pia kwamba Juma tuakrishe kwa kina Bana Boy. Yakaja akasema gonga like kama unapenda penzi la Jux, kwa sababu kwamba anazingatia rangi jamaa kinyama. Yakaja akasema Lagos tuko pale mapema, kwa sababu kwamba huyu kama azai inabidi tumpeleke hospitali tujue shida nini. Yakaja akasema kwamba she is crusty, wow. Yakaja akasema demu wetu kabisa huyo. Ulipo tupo Juma. Kwa sababu kwamba kura nyama nyamaza. Yakaja akasema I thought Gigy Money OG. Yakaja akasema hatimaye una D mbili, una D mbili sasa. Kwa sababu kwamba new couple in town. Yakaja akasema kwamba you here already. Yakaja akasema kwamba maini. Kwa sababu kwamba asante Jux, this is good lovely song ya kusikiliza na mpenzi wako. Yakaja akasema kwamba umwagie ndani sasa ili tupate katoto mzee. Yakaja akasema my boy JJ, Juma Jux, thinks I love to see brother. Yakaja akasema pia kwamba unakojoa pazuri kaka, choo cha kulipia, si wengine tunakojoa vyoo vya manispaa. Eti vyoo vya manispaa. Yakaja akasema the song, it's the song for me. Yakaja akasema uko location au new baby. Yakaja akasema kwamba shida yako uzarishi mzee. Yakaja kwamba cuteness overload, I'm happy. Kwa sababu kwamba kumbe tushapatikana. Anajiita fundi miguu, kaja kaika emoji ya moto. Haya bwana. Mwingine pia akaja akasemaje huyo? Anasema kaka Juma. Yakaja akasema Juma wewe hatukuwezi, wewe ni bisho.
Mwingine pia akaja akasema mwanangu, unajua sana kucomment wewe. Yakaja akasema jitahidi upate mtoto, umri unaenda mzee. Huyu akaja akasema kwamba atapata wakati wa Bwana. Huyu akaja akasema kwamba akuzalie sasa Bwana Juma Jux. Umri unaenda hivyo cho. Alafu nimeshazoea Juma Lokole. So hapa watu wanavyoandika Juma, nataka nipitilize Juma Lokole, kumbe ni Juma Jux. Kwa sababu kwamba haya tupe nyimbo mzee baba. Yakaja akasema bingwa kabisa. Yakaja akasema kwamba bingwa. Yakaja akasema kwamba utoaji umezingatiwa. Huyu akaja akasema Jux si uoe sasa. Unachofeli ni nini kakaangu? Huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kaka, huyu hatuachi na tunahakikisha anatuletea mtoto wa kiume. Yakaja akasema mambo yasiwe mengi mzee. Huyu akaja akasema mapenzi tu kuzaa kaa. Huyu akaja akasema kwamba I love this. Kwa sababu kwamba picha tu mimba kwa sababu kwamba Juma anapenda Black Beauty. Huyu akaja akasema pia kwamba oya. Huyu akaja akasema nikiwa mkubwa nataka kuwa kama wewe kaka. Mwingine pia akaja akasema anasema kwamba tumuimbie basi kaka. Huyu akaja akasema kuna kitu ambacho hamkijui kuhusu hawa, ngoja niwaambie, si mo. Huyu akaja akasema kwamba ila demu ana sura mbovu huyo. Huyu akaja akasema nasikia jogoo apandi mtungi, eti ni kweli Juma Jux? Huyu akaja akasema tangu nianze kunyanduliwa sijawahi kufikishwa kileleni jamani. Wanaume wa siku hizi bwana hawajui kabisa kupeleka moto jamani. Yakaja akasema Juma Jux kwenye 1 na 2. Yakaja akasema du, mbona ghafla sana. Anyway, akaweka emoji ya love. Yakaja akasema bora Karen alikuwa mzuri aisee. Kwa sababu kwamba hii picha tunaomba mkopo bank, tunaombea mkopo benki ya dunia. Yakaja akasema hapo kweli umechoka maana haka umejiokotea tu mwaya.
It has just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.